Ni duka. Samahani, huwa natolea mfano wa wazee wangu wa hapa hapa, sitolei wa mbali, unafiki hapana. Kuna mzee mmoja nilifika kwake pale ana duka juzi. Sasa moyo ni duka la yule mzee wa kanisa. Anapokea oda, amepokea chakula ni kizuri, damu safi, ina hewa safi. Sasa mwili unaanza kuomba, ubongo unaomba, Bwana tunahitaji debe kadhaa, anaandika oda. Miguu inaomba, tunahitaji lita 5, anaandika oda. Mikono inaomba, tunahitaji lita kadhaa, anaandika oda. Anatuma gari lipeleke. Sasa gari linapotoka Tunduru linaenda Maji Maji kupeleka soda. Likifika Mto Muwesi maji yamejaa, litapita? Ndicho kinachotokea kwenye mishipa ya damu ya sisi wanadamu leo. Mishipa ya damu haijanyumbulika, mishipa ya damu imeziba kwa mambo mbalimbali ambayo mchana kwa neema ya Mungu tutakwenda kuyazungumzia. Kwa hiyo moyo unapotuma hiyo damu iende hizo oda, inafika sehemu inakwama, damu haiendi. Miguu inapowaka moto, usiende kwa mganga wala kwa daktari, miguu haiumwi, inakupa tu taarifa kwamba kiwango cha damu kinachofika huku ni kichache. Sasa wewe unaanza kupiga chale, unaenda kusumbuka na dawa za maumivu, kumbe unatakiwa urekebishe mifereji yako ya damu ili damu ifike miguuni. Wengi tunasumbuka na ma-DVT. Wataalamu wa afya wanasema ni deep vein thrombosis, mishipa ya kwenda chini huko yameharibika. Zimebaki dakika 5. Mungu nakubariki sana. Nenda kakae rafiki yangu. Tunapopata mfano wa mwisho juu ya ukuu wa Mungu. Kutakuwa na kisa kidogo hapa tunapomalizia hizi dakika 5 ili tuweze kupumzika na kuona vipindi vingine. Najaribu tu kukuonyesha Mungu alivyo wa ajabu. Kijana mmoja alikuwa anatembea na babu yake. Kwa anatembea pembezoni hivi mwa bustani, bustani pembezoni mwa ziwa, wanatembea, wanatembea, wakakuta kuna bustani nzuri ya matikiti maji, bustani safi iliyojaa matikiti maji mazuri. Yule kijana alipoyatizama akaona ni matunda mazuri makubwa, ila alivyotizama mti ulioyabeba ni kakamba kamba tu fulani hivi. Mjukuu akamuuliza babu, babu akasema naam, haya yanaitwaje? Akamwambia ni matikiti maji. Na huu ndo mti ulioyabeba? Sema ndio. Haya, wakaendelea na safari. Wamefika sehemu wakakuta mti mkubwa sana, mbuyu. Si unaeleweka jamani, ingawa huku ni michache, mbuyu mkubwa. Yule kijana aliyotizama juu akaona kuna matunda tu madogo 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 tu. Akamuuliza hiki ni nini? Babu akamwambia huu ni mti wa mbuyu, na hayo ndio matunda, bado yanakuwa, hapo ndio yamefika mwisho, yamekomaa. Kijana akatulia, babu akaendelea kidogo. Alivyogeuka kijana ametulia, halo vipi? Akamwambia ni kuna kitu nafikiria. Unafikiria nini? Akasema hivi vyote ameviumba Mungu, yale matikiti na huu mti. Babu akasema ndio. Akamwambia babu, nahisi Mungu hajui hesabu. Babu akashtuka, maana akaona mbona mjukuu anakufuru. Mungu hajui hesabu kwa nini? Akamwambia haiwezekani tikiti maji kubwa lile libebwe na kamba, halafu mti mbuyu mkubwa huu ubebe katunda kadogo. Hapa Mungu itakuwa hesabu sio. Tikiti litakiwa liwe juu ya mbuyu, mbuyu huo ubebwe na hiyo kamba. Babu akakosa majibu. Wakaendelea na safari. Wakafika kwenye mbuyu mwingine, wakaamua wakae. Walivyokaa wakapumzika kupata hewa kidogo. Mungu ni fundi bwana. Ndio maana nimeleta hiki kisa ili uelewe Mungu ni fundi, na hata kwenye mwili wako usibadilishe badilishe mambo, usitoe toe vitu, acha vitu viende kama vilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa wamekaa, kakaja ka upepo fulani baridi baridi hivi. Baadaye katunda kamoja kakachomoka kule tap, kakaja kakampiga yule kijana kichwani pa, kakadondoka. Kalivyodondoka babu akapata majibu. Akamwambia uliniambia Mungu hajui hesabu? Akasema ndio. Sasa tuendelee kwenye majibu hapa. Vipi hilo tikiti ndo lingekuwa juu, halafu ndo limechomoka limedondoka kichwani kwako, ungekuwepo? Kijana naye kimya. Na akakosa majibu. Jibu likaja Mungu hata pale utakapoona we kama humuelewi, yeye ni wa kueleweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mnaonisikiliza hapa kwa habari ya afya na lishe, kile alichoelekeza Mungu mtakachokiona baadaye mkifate kama kilivyo.
Yeye ni wa kweli, ni wa kuaminika. Usifanye fanye mambo fulani hivi, hapana, utaharibu. Bwana anawabariki sana unapoendelea na Sabato ya wageni, kwa jina la Yesu, amen.